In Kenya, it started with 3 and now it's more than serious. I'm talking about this dangerous disease, corona. Toka mwaka jana corona umekam kama janga. Sambona umetufanya mateka we corona. Umetoka Ulaya uko kote mpaka Afrika. Sa ona takukwepa na kusahau mbele kuna njaa. Mbona uji dawa yake corona? Njoo umtibu aone hai. Amekam kwa fujo bila kifaa hata nyundo. Umetuacha wengi kuduaa maana huruma hata ndio huna. Umetufanya nikaa hatuko sawa, maana tuogopana kana kwamba we kunguni au chao. Huna huruma hata kwa wajane, yatima na hata wenye umri mkuu. Umekam na auaji clan hata wajukuu. Okay, sa alikam ukimwi kakwama japo hakuwa kama wewe. Akakam Ebola na hakuwa kama wewe. Nasikia nikiudhika nikikutaja wewe gonjwa sugu. Naona bora kiama ufike. Kama chakula nala nusu nusu, kutembea off a na hisi off off. Naichukua yangu sana, angalia mara kadhaa na ngoja hivi kama kidhaa niende kulala. Maana kuna kichapo. Zunguo la mwana mtukutu umesalia kuwa ufito.
Currently. I mean currently. Currently hakuna cure to kill corona. Ina spread viral design ya homa. Imegena rotation vinoma, hii ni noma hata kushinda koma. Siku hizi stori za gazeti ukisoma, eti COVID-19 ndio kusema. Sipumui bado na hema, Kagwe akakuja na ripoti akisema eti within the 24 hours the number of infected has increased to wapi wema? Okay, Mungu tunakuja mbele zako first tukisema tafadhali, tafadhali tusamee dhambi tulizotenda na utuokoe kutoka kweli janga linalotukemba. Mungu tumechoka na hii kafi vile inaenda, kunyanyaswa, kuchapwa na kutendwa, tukikimbilia usalama nyumbani vile tunamfungia kwa wanyama. I'm sorry kama nimeongea hapo vibaya, but look, mijini hakuna michuzi, watu wamefunga makao, wamerudi vijijini, tunaogopeana ni kubaya, I mean. So tukingoja God's action, wacha tusanitize, tuoshe mikono, tusafishe mazingira, tukame back as families, tuondoe hiyo chuki in between, be our family, brothers, sisters, keepers. Na God atakuwa on our side as I pray.